Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kupata fursa nyingine ya kuungana nami katika mwaka huu wa 2020. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba Biblia inasema wazi kabisa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya, na ukiamini vibaya maana yake ni kwamba utatenda vibaya, na ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya. Ukipata matokeo mabaya, maisha yako yatakuwa ni maisha yaliyojaa manunguniko. Lakini kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Ukiamini vizuri, maana yake ni kwamba utatenda vizuri. Ukitenda vizuri, maana yake ni kwamba utapata matokeo mazuri. Na matokeo mazuri sio tu kwamba yatakusababisha wewe uwe umejaa shukrani na sifa kwa Mungu wako, lakini pia maisha yako yatamletea Mungu utukufu. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Ninakukaribisha katika mwaka huu wa 2020, mwaka ambao ni mzuri, tunasema 2020, 2020, mwaka ambao najua kabisa Mungu ametuandalia mambo mengi mema na mazuri. Mwaka ambao nafahamu ndoto zako zote kama utajifunza kwa bidii na kufanyia kazi kile ambacho utajifunza katika vipindi vya Neema na Kweli ama mafundisho ya Neema na Kweli, basi nina uhakika ndoto zako zote zitatimia katika mwaka wa 2020. Kwa kuwa leo ni siku yetu ya kwanza, nikutakie tena kwa mara nyingine heri ya mwaka mpya. Hongera sana kwa kuona mwaka 2020, na najua Mungu amekuacha uone, no, inaweza sio kauli nzuri sana. Najua kwamba umefanikiwa kuona 2020 kwa maana Mungu alikusudia wewe uone 2020. Sio tu kwamba alikusudia, alikusudia kwa watu wote, lakini wewe ni kati ya wachache ambao ulichagua kwamba mwaka 2020 nitauona. Na kwa maana hiyo umeuona. Na kwa maana hiyo basi Mungu ana mambo mengi mazuri store kwa ajili yako. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wako wa kusonga mbele, ni mwaka wa kutanuka, ni mwaka wa kukua, ni mwaka wa kupiga hatua katika kila eneo la maisha yako ambalo ulikuwa unataka kupiga hatua. Na ndio maana basi mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo ninakupongeza sana, ninakukaribisha katika mwaka 2020, na naamini kabisa tutakuwa tuna wakati mzuri. Niseme tu mafundisho haya ya Neema na Kweli pia mbali ya kupatikana katika radio station ambayo unaitumia kusikiliza, lakini pia yanapatikana katika YouTube. Ukienda katika YouTube unaweza ukaandika Mwalimu Huruma Gadi. Ukiandika Mwalimu Huruma Gadi, channel itakuja pale, alafu subscribe. Na ukisha subscribe usisahau kubonyeza kengele ili fundisho jipya linapowekwa kila siku uweze kupata ujumbe kwamba ama notification. Na unapoangalia video basi, kama jambo limekufurahisha, kuna kitu umekiona, like ile video. Unapo like ile video unatusaidia sisi video zetu kuwa juu zaidi ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa nazo. Lakini pia kama unasema mimi data bundle linanisumbua, kwa hiyo kwenda kwenye YouTube inakuwa changamoto kidogo, basi mafundisho haya pia yanakuwa posted kila siku katika podcast. Tuko katika podcast mbalimbali. Nitakutajia podcast tatu ambazo tupo. Tuko katika Google Podcast, tuko katika Apple Podcast. Kwa hiyo kama unatumia simu za Android utatupata katika Google Podcast. Kama unatumia simu za Apple utatupata katika Apple Podcast. Lakini pia tunapatikana katika Spotify. Kama wewe pia una Spotify basi unaweza kutupata, na tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Kwa hiyo nenda kwenye Google Play Store ama kwenye Apple Store, alafu download, pakua Google Podcast ama Apple Podcast, alafu andika Mwalimu Huruma Gadi itakuja, alafu subscribe. Kwa hiyo utapata mafundisho yetu kwa njia ya sauti. Na kumbuka, Mafundisho yetu tumejitahidi kuweka MB ndogo sana ili kila mtu aweze kuafford. Takriban vipindi vya nusu saa vinachukua MB 11 tu. Lakini pia unaweza ukapata mafundisho ya kila siku katika WhatsApp na Telegram. Kwa hiyo unaweza kama una Telegram ama una WhatsApp, kuna grupu limeanzishwa linaitwa grupu Mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo unaweza ukajiunga na grupu la Mwanafunzi wa Kristo na ukapata mafundisho haya kila siku. Kwa hiyo tuma ujumbe mfupi katika namba ifuatayo. Tuma tu ujumbe mfupi, sema niunge, katika namba 0764 500 242, 0764 500 242. Sorry, 0764 500 500 242. Na utakapofanya namna hiyo basi utakuwa unapata mafundisho. Kama ulimisi kusikiliza kwenye redio, basi unaweza ukayapata katika simu yako ukarudia kusikiliza tena na tena. Siri ya mafundisho ya neema nini? Ni kusikiliza tena na tena na tena. Sasa rafiki, tunapoanza mwaka wa 2020 nina matarajio makubwa kabisa kama nilivyosema hapo mwanzo. Na tunaanza somo letu jipya kabisa lenye kichwa kinachosema MKRISTO ni nani? MKRISTO ni nani? Sasa unaweza ukasema, mwalimu, kwa nini unarudi kwenye somo la nini, ufahamu wa chini kabisa? Unaweza ukadhania ni ufahamu wa chini, lakini kadri tutakavyozungumza, kadri tutakavyojifunza, utaanza kuona dhahiri kabisa inawezekana dhana uliokuwa nayo kuhusu MKRISTO ni nani ni tofauti kabisa na kile ambacho Biblia inasema. Kwa sababu watu wengi dhana tulionayo ama tumeipata katika madhehebu yetu ama tumeiokota duniani. Lakini Biblia inasema nini? Neno la Mungu linasema nini? MKRISTO ni mtu wa namna gani? Huyu MKRISTO ni nani? Mungu alikusudia huyu MKRISTO aweje? Mungu alikusudia huyu MKRISTO aweze kufanya nini? Alikusudia huyu MKRISTO awe ana nini? Alikusudia huyu MKRISTO awe mtu wa namna gani? Kwa haya ni maswali yote ambayo tutayajibu katika somo hili linalosema MKRISTO ni nani? Na leo kwa kuwa ni kipindi chetu cha kwanza, basi nataka tuende moja kwa moja tukaangalie mara ya kwanza neno MKRISTO lilitumika wapi. Alafu tukishaangalia sasa itakuwa imetuweka katika njia nzuri kabisa ya kuanza kuchambua na kufuatilia ili tupate fursa mwisho wa siku. Wewe ujipime na mimi mwenyewe nijipime, tukitumia neno la Mungu, neno la Mungu katika Biblia, kwamba je, ninafuzu, ninakidhi vigezo vya kuwa nini Mkristo? Ama nadhania kwamba ni MKRISTO kumbe mimi sio MKRISTO, ama nasema kwamba mimi sio MKRISTO kumbe ni MKRISTO. Tutaona yote haya. Kwa twende basi moja kwa moja katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wa 11. Halafu tutaangalia mambo kadhaa. Kuna story hapa, hii story inamhusu Paulo, inamhusu Paulo ama wakati akiitwa Sauli. Ameenda kuchukuliwa na mtu anaitwa Barnabas ama Barnaba, huko Antiokia, alafu akamleta Antiokia. Alafu tusome ile story pale tuone tunaambiwa nini. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 25 hadi 26. Anasema kisha, yani Barnaba akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Kumbuka Sauli alikuwa anaitwa Sauli wa wapi? Sauli wa Tarso. Anasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Nitarudia ile mstari wa 26 tena. Hata alipokwisha kumuona, yani Barnaba alipokwisha kumuona Sauli ambaye tunafahamu baadaye akaja akaitwa Paulo, akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Wakakusanyika pamoja, yani Barnaba na Paulo ama Sauli wakakusanyika na kanisa wakafundisha watu wengi ama wanafunzi wengi. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Wakafundisha watu wengi. Anasema na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia. Sasa rafiki, anasema hivi, mwanafunzi ndiye MKRISTO. Sasa anaposema wanafunzi, mwanafunzi wa nani? Mwanafunzi wa kitu gani?
Na kati ya dhana ambayo imepotea kabisa katika kanisa ni dhana ya Mkristo kuwa mwanafunzi. Nafahamu miaka ya huko nyuma, kwa mfano wakati mimi nakuwa, tulikuwa hata kanisani hatuendi na daftari. Na kuna makanisa mpaka leo hii waheshimiwa wakienda makanisani hawaendi na daftari, wala hawaendi na vifaa vya siku hizi kama vile iPad na simu sijui na tablet sijui na kitu gani, hawaendi. Wamevaa suti zao, bwana wakubwa wamekaa, hawataki disturbance, hawataki kusumbuliwa waheshimiwa. Kwa muda wa kuandika hawana. Lakini baadaye likaja vuguvugu la kuandika, watu wakaanza kuhimizwa wawe na madaftari pamoja na kalamu. Kwa hiyo watu wakaanza kubeba, haswa makanisa yanaitwa makanisa ya kiroho, wakaanza kubeba daftari na kalamu, of course pamoja na Biblia kwenda kanisani. Lakini swali linakuja, wanakwenda kuandika nini? Maana unapobeba daftari na kalamu, maana yake ni kwamba umekusudia kwenda kujifunza, umekusudia kuwa mwanafunzi. Swali linakuja, wewe ni mwanafunzi wa namna gani? Sasa tunaenda taratibu, nataka tuende mdogo mdogo ili kila mtu tuweze kwenda naye pamoja. Na kama wewe unasikiliza kwa mara ya kwanza vipindi vya Neema na Kweli, then mwambie na wenzio, kumbuka vipindi hivi vinakuja kila siku muda na wakati kama huu. Kwa hiyo usiache kuwaambia rafiki zako, usiache kuwaambia ndugu zako, waje wasikilize. Kuna jamaa mmoja anaitwa Huruma Gadi, anazungumza mambo, hebu njoo tumsikilize. Kwa hiyo nitarudia tena Matendo ya Mitume 11:26. Hata alipokwisha kumuona, yani Barnaba alipokwisha kumuona Sauli ama Paulo, akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Sasa anaposema mwanafunzi anamaanisha mwanafunzi wa kitu gani? Kwa kabla ya kupiga hatua, of course unafahamu mwanafunzi ni mwanafunzi wa Kristo. Lakini kabla ya kupiga hatua, ili tuweze kufafanua hapa, tuangalie wanafunzi maana yake nini. Twende kwenye sehemu mbili afu tutarudi hapa. Twende kwenye tuanze na Yohana mlango wa 8 mstari wa 31. Alafu tuangalie Bwana Yesu alisema nini kuhusu mwanafunzi. Yohana mlango wa 8 mstari wa 31 hadi 32. Anasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba watu waliomwamini wakiendelea kukaa katika neno lake wataijua. Anasema wakiendelea kukaa katika neno lake watakuwa wanafunzi wake kweli kweli, tena wataijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo hiyo ni mstari wa kwanza nimesoma. Tutaurudia, tuna mengi sana ya kuzungumza kwenye huu mstari hapa, lakini tuko kwenye utangulizi siku ya leo. Twende kwenye Mathayo 28, alafu tutaanza mstari ule wa 18 hadi wa 20. Bwana Yesu amefufuka. Angalia anavyosema kabla ya kupaa kwake. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Enendeni, anawaambia mitume, enendeni. Kumbuka kuwa ni mitume pamoja na watu wengine almost 500. Anawaambia basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tunakwenda sawa sawa? Okay. Kwa hiyo maana yake nini? Tungeweza tukasema basi kwamba tunaposoma kwenye Biblia Agano Jipya, anapozungumzia mwanafunzi, maana yake ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, ni mwanafunzi wa Kristo.
Ndio maana kama umesikia tuna grupu katika WhatsApp na Telegram inaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tunachojifunza ni tunajifunza mafundisho ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alitoa maagizo. Amesema moja, tukikaa katika neno lake tumekuwa wanafunzi wake kweli kweli, na kwa kuwa tumeamua kuwa wanafunzi itasababisha sisi kuijua kweli, na hiyo kweli ndio itakayotuweka huru. Hilo la kwanza. Lakini kabla ya kupaa kurudi mbinguni anatoa maagizo. Anasema nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Mataifa yote kuwa wanafunzi. Ili neno mataifa ama taifa unaweza ukatafsiri kwa sura mbili. Taifa maana yake ni kwamba ni kikundi cha watu wenye mambo yanayofanana, tabia za kufanana na mazingira yanayofanana. Kwa hiyo kwa mfano Tanzania ungeweza kusema ni taifa. Lakini pia ungeweza ukazungumza labda watu wako kwenye kazi ama wanasheria ukasema ni taifa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni watu ambao wana mambo fulani fulani ambao yanafanana na yanawaunganisha. Kwa hiyo ina maana Tanzania pia Mungu anataka Watanzania wawe wanafunzi wa Kristo. Wawe wanafunzi wa Kristo. Sasa Biblia inazungumzia wanafunzi wa aina nyingi. Sitazungumzia leo, lakini kuna wanafunzi wa aina nyingi. Kuna wanafunzi wa Musa, kuna wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, kuna wanafunzi wa Mafarisayo, kuna wanafunzi wa Masadukayo, na leo hii tuna wanafunzi wa madhehebu mbalimbali, na watu wanabishania madhehebu mbalimbali mpaka wanataka kutoana macho. Na wote hao wamesahau kwamba kama wewe umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulitakiwa uwe mwanafunzi wa Kristo. Sio mwanafunzi wa Musa, sio mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji, sio mwanafunzi wa Farisayo, sio mwanafunzi wa Sadukayo, wala sio mwanafunzi wa dhehebu lako. Ulitakiwa uwe mwanafunzi wa Kristo. Kwenye dhehebu lako ni sehemu ambayo mnakutana katika kanisa ili muweze kufundishwa. Sasa nitaliachia hapo, sitaki kuzungumza sana, tuna vipindi baada ya kuzungumza. Kwa hiyo basi kama ndio hivyo, turudi sasa kwenye Matendo ya Mitume 11 mstari wa 26. Anasema hata alipokwisha kumuona, yani Barnaba alipokwisha kumuona Paulo ama Sauli, akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Kwa hiyo Biblia inaonyesha wazi kabisa kanisa, ambayo tutakuja kuangalia maana yake pia nayo ni nini. Katika kanisa watu wanatakiwa kufundishwa. Anasema ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Sasa kumbuka, unawafundisha nini? Tutarudi hapo. Anasema na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo tungeweza kusema nini? Tungeweza kusema kwamba Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Nitarudia tena. Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Na Mungu alikusudia huyu mwanafunzi wa Kristo afundishwe. Sasa ngoja niweke kitu kingine hapa tuweze kuelewana vizuri. Unapokwenda shuleni, shule za kawaida, aidha umeenda shule ya msingi ama umeenda sekondari kwenda kupata elimu yako, maana yake ni kwamba unapoingia kwenye darasa la hisabati, maana yake ni kwamba mwalimu wa hisabati anakufundisha hisabati ili na wewe uweze kujua kama yeye anavyojua. Kwa maneno mengine, anataka wewe ujue kile ambacho yeye anajua ili na wewe uweze kufanya kile ambacho anafanya. Kwa maana ya nini? Ya kihisabati. Kwa hiyo ili uweze kujua 2 mara 2 ni 4, labda 2 jumlisha 5 ni 7, ama 10 jumlisha 10 ni 20, ama 10 gawanya kwa 2 ni 5. Kwa hiyo sio tu kwamba anataka ujifunze hilo, lakini anataka akikuwekea hesabu mbele zako na wewe uweze kuleta majibu kama vile ambavyo yeye analeta majibu. Ungeenda kwenye sayansi ungefundishwa hivyo hivyo. Ungeenda kwenye lugha ya Kiswahili ungefundishwa hivyo hivyo. Ungeenda kwenye lugha ya Kiingereza ungefundishwa hivyo hivyo. Ungeenda sijui kwenye somo lingine lolote, sijui historia, ungefundishwa hivyo hivyo. Mwalimu wa historia angekufundisha uweze kujua historia kama ambavyo yeye anaijua historia, ili utakapoletewa swali uweze kujibu kama ambavyo yeye angejibu. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa kama huo ndio ukweli, basi maana yake ni kwamba kama natakiwa kuwa mwanafunzi wa Kristo, maana yake ni kwamba natakiwa nijifunze ama natakiwa nifundishwe ili nifike mahali niweze kufikiri kama Kristo, niweze kuzungumza kama Kristo na niweze kutenda kama Kristo. Kwa hiyo Mkristo basi anatakiwa aweze kufikiri kama Kristo, aweze kuzungumza kama Kristo na aweze kutenda kama Kristo. Na ndio maana Mungu kwa kulijua hilo na kwa kweli ndio kusudi la Mungu, Bwana Yesu alipopaa, Biblia inasema kwamba akatoa zawadi. Zawadi gani? Twende kwenye Waefeso mlango wa 4, tutaanza mstari ule wa Wa 7, tutasoma mpaka mstari ule wa 13. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 13. Anasema hivi: lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kuwa na maarifa kama ya mwana wa Mungu, hata kukua na kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa huu mstari wa 13, najua kwenye Biblia zetu za Kiswahili anasema kwamba tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Tafsiri hiyo si kweli. Tafsiri hiyo imekosewa. Tafsiri maana kwa Kiingereza anasema that, ngoja kusoma kwenye lugha ya Kiingereza usikie anavyosema. Anasema, nisome New King James Version. Anasema until we all reach unity in the faith, mpaka wote tutakapofikia umoja wa imani, and in the knowledge of the Son of God, na katika maarifa ya mwana wa Mungu. Maana yake nini? Kwamba Mungu amekusudia mimi na wewe baada ya kuzaliwa mara ya pili, Mkristo mtu baada ya kuzaliwa mara ya pili anatakiwa afundishwe ili afike mahali awe na maarifa ya mwana wa Mungu. Na sio hivyo tu, hayo maarifa yaendelee kujengewa uwezo mpaka afike mahali awe mtu mkamilifu, akue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa anasema alitoa wengine nini? Mitume, na wengine manabii, na wengine wainjilisti, na wengine ni wachungaji ambao wanatakiwa kuwa walimu. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji alafu huwezi kufundisha, kuna shida, uchungaji wako una maswali. Lakini usinihukumu, nasoma neno. Najua watu wengi wanasema huduma ni 5, lakini ukisoma hapa anasema ni 4. Na wengine mitume 1, wengine manabii 2, wengine wainjilisti 3, wengine wachungaji na walimu. Hajasema wengine wachungaji na wengine walimu. Hapana, anasema wengine wachungaji na walimu. Kwa nini? Mchungaji lazima aweze kufundisha. Kama mchungaji aweze kufundisha, hatakiwi kuwa mchungaji. Atafute ofisi nyingine ya kukaa, lakini sio ya mchungaji. Na anasema kusudi la hawa ni ili kuwakamilisha watakatifu, ili kuwajengea uwezo watakatifu, ili kuwajengea uwezo kujenga imani yao, ili hawa watu waweze kukua, wafike mahali wawe na maarifa ya mwana wa Mungu ambaye nani? Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, wajue kile ambacho Yesu Kristo anakijua, wafahamu kile ambacho Yesu Kristo mwana wa Mungu anakifahamu. Na anasema wanapofanya hivyo itasababisha wao wawe wakamilifu, na itasababisha kwamba wakue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo Mkristo ni nani? Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni nani? Ambao tutaangalia somo linalokuja. Mwanafunzi wa Kristo ni mtu yeyote anayekubaliana na mafundisho ya Kristo na kusaidia kuyasambaza hayo mafundisho yaweze kufikia watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu alisema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo wewe ambao umeanza kunisikiliza leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2020, unatakiwa ujipime. Je, unajifunza mafundisho ya Kristo? Je, unajifunza kufikiri kama Kristo? Kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo? Je, unaweza ukasema kwa uhakika kwamba ndicho unachofundishwa katika sehemu unayojifunzia? Je, wewe mliye mfundishaji unaweza ukasimama kwa ujasiri ukasema unawafundisha watu kuwa wanafunzi wa Kristo ama unawafundisha watu kuwa kitu kingine? Sasa yote hayo tafakari, kesho tutaendelea kuongezea. Lakini huwezi ukawa mwanafunzi wa Kristo kama hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu ukampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio utaweza kufaidi haya matunda ya kuwa mwanafunzi wa Kristo na kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa kufanya maombi yafuatayo kama ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo leo hii. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili azichukue dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki.
Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi, hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Kumbuka jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.